Uko tayari tuanze pamoja na mimi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ndiposa tutakwenda kuendelea. Biblia inaandika, inasema maneno haya. Sema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazozifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako, ili uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili anasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayowamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi na kila wenye majani mabichi, juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Amina. Bwana asifiwe sana. Na najua si tulioko hapa na watu weko wengi wanaotufuatilia kwa njia ya live stream. Na nachotaka niseme mambo machache ambayo yanasababisha anga la mtu kuzuiliwa. Maanga ya watu wengi yamezuiliwa ili watu wasifikie kwenye hatima ya baraka zao. Ndio maana kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu huu wa damu na nyama. Ulimwengu huu wa damu na nyama unaamuliwa hatima yake na ulimwengu wa roho, ama na Mungu Baba ama na adui shetani na mawakala wake, na ndio anayetoa matokeo ya wanadamu chini ya jua. Sasa tunapojifunza tunaweka msingi huu. Sasa nataka nielezee juu ya kitu kinachoitwa mizimu. Hebu sema mizimu. Ndio, mizimu ni roho zinazotaka ama zinazotafuta kumiliki. Na wanamiliki wapi? Wanamiliki anga. Na wanapomiliki anga wanaatamia wanadamu na kuamua hatima ya wale wanadamu iweje. Mungu atusaidie. Mizimu ni roho zinazotoka kwa shetani. Mizimu ni roho zisizokufa zinazotoka kwa nani? Kwa shetani. Ndio maana una uhakika gani zinatoka kwa shetani? Kwa sababu shetani alipofukuzwa mbinguni, Mungu akamlaani, alimtengenezea mji wake unaoitwa nini? Kuzimu. Kwa hiyo zile roho ni malaika waliolaaniwa. Baada ya kutupwa kuzimu, hao malaika wao wakatumwa na shetani kukaa kwenye anga. Wanakaa kwenye nini? Anga. Anga ni juu ya dunia. Kwa nini? Biblia inanifundisha, nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya, pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho ni juu ya anga. Shetani yeye kama shetani alifungiwa kuzimu. Anapotaka kufanya kazi yake juu ya wanadamu, anaachilia uwezo wa nguvu zake kwa wale malaika walioasi ambao wanaitwa mapepo. Katika ulimwengu wa roho wanapokuja kutawala, hawaitwi tena, wanamwakilisha shetani kwa jina la mizimu, mzimu. Kwa sababu gani? Ni nguvu inayotoka kuzimu kwa shetani aliyoko kwenye mji unaoitwa nini? Kuzimu. Hebu sema amina kama unanielewa. Lakini ni malaika kabisa ambao ni kama vile malaika walioko mbinguni waliokuwa kama kina wazee 24 wenye uhai wanne, amina, akina Gabrieli, akina Mikaeli. Wako malaika wengine wanaitwa maserafi.
Wengine wanaitwa makerubi. Ni aina ya malaika Mungu aliyowatengeneza kwa vyeo vyao, kwa nguvu zao, wakitenda kazi kumwakilisha Mungu. Vivyo hivyo Shetani aliposhawishi 1/4 ya malaika wote mbinguni na wakalaaniwa, wakapigwa mbinguni, wakashuka. Sikiliza, hata kama wamelaaniwa, ni aina ya malaika tofauti tofauti ambao walihukumiwa kwa vyeo vyao, wakashindwa kulinda enzi yao. Biblia inasema Mungu akawahukumu, wakawaingiza kwenye giza la shetani. Sasa wale si tunapoita mapepo, lakini wanaelewa wanachofanya, na kazi yao kubwa ni kuja kushindana na ulimwengu wa Mungu aliyowaweka wanadamu. Na lengo lake anataka na yeye asujudiwe, yeye anataka pia aabudiwe. Sasa ili aabudiwe, shetani anatuma wale malaika pasipo kujua walikuwa katika kiwango gani. Yamkini walikuwa kwenye kiwango kama cha akina maserafi ama makerubi, ama akina kiwango cha malaika wa vita kama akina Mikaeli, ama walikuwa na viwango vya taarifa kama ambavyo wanatumwa na Mungu, malaika wanaitwa Gabrieli. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa wao, yeye anajua walilaniwa ngapi, maana yeye aliwashawishi akachukua 1/4 ya mbinguni malaika wote. Tunaenda sawa? Sasa kama aliwashuka nao, maana yake anawapa vyeo, wanakuja kutawala kwenye anga. Sasa wanaotawala kwenye anga hawa wanaitwa mizimu. Sasa kazi ya mizimu, kuna pepo wabaya ambao kazi yao pepo wabaya hao ni kuhakikisha kupigana vita na kuleta matukio mabaya. Kazi ya mizimu ama kuzimu ama mzimu wao umeshika watu tangu vizazi vingi. Unajifunua, unaweza ukajifunua kwa njia ya uganga, unaweza kujifunua kwa njia ya ndoto, unaweza kujifunua kwa njia ya familia fulani. Ndio maana unakuta wote ni Watanzania, wote ni kabila moja, lakini angalia babu yako, bibi yako hawakuabudu kama ambavyo wewe unaabudu. Wengine waliabudu chini ya miti, wengine walienda makaburini, wengine walichinja, wengine waliamini hiki na kile, wengine walifanya hivi na vile, wengine walienda milimani. Wote hao na wakaamini namna hiyo. Wote hao wengine wanatokewa na bibi zao, wengine na babu zao. Lengo lao kubwa ni shetani anajifunua kupitia ile mizimu. Lengo unapomsujudia kutii maagizo yake, lengo lake anapata kukutawala kwenye anga lako. Wao ndio wanaamua hatima ya maisha ya mtu. Na kibaya zaidi, mzimu unatakaga kulikandamiza kanisa la Mungu. Watu wengi sana wamefungwa, hasa watu waliokoka wamefungwa hatima zao. Kila mtu kutoka utoto wake Mungu amewekaga maono kwa watu. Ni sawa si sawa? Kila mtu ana ndoto yake. Ndio maana watu wanaenda shule, ndio maana watu wanafanya kazi. Kila mtu ana malengo yake. Lakini swali la kujiuliza, je, malengo huwa yanatimia? Wanaotimiza malengo yao ni wachache, na watu wengi wamefungwa juu ya malengo yao. Maanake hawafiki kwenye hatima yao, hawafiki kwenye ndoto zao. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Na mzimu ulioko kwenye anga hili, mzimu ulioko kwenye anga hili, kazi yake umetawala miaka mingi sana, na kazi yake ni kukandamiza wanadamu, kuwanenea umaskini, kuwanenea faraka. Na kwa kanisa inaua vipawa, inaua karama, roho ile inaua huduma, inaua baraka za watu. Kwa hiyo watu ana maono ya kutoka, hata kama ana ardhi nzuri, lakini analima hawezi kutoka, maana kazi yake ni kuwa. Na imekujaje? Roho zile zimedanganya wanadamu. Wengine walitoaga kafara, zile roho zikawa na nguvu ya kutawala kwenye anga. Lakini pamoja na zinatawala kwenye anga, tunapoanza semina hii ya Pasaka, kuzimu na mawakala wake wataondoka kwenye anga la Maswa. Haleluya. Mungu ana wakati wake. Mwambie mwenzako kila jambo lina wakati wake. Ndio maana anga la hapa maeneo haya kuanzia Shinyanga, Maswa, mkoa wote wa Simiyu, wachawi wakawa na nguvu kwa sababu wanatiwa nguvu na ule mzimu.
Miaka mingi. Na hata watu waliokoka wengi wamekuwa hawana matumaini, hopeless. Wanaenda vizuri, baada ya muda unaona wanakuwa kama watu wa dini ya kawaida tu. Hawasongi. Sasa sababu ule mzimu unasema una halali. Una halali. Umeabudiwa muda mrefu. Wenyewe ndio ambao ukisujudiwa unafungua njia ya mtu, ili watu waone kwamba kumbe huko upande wa pili kwa waganga au kwa nani ndio ukimsujudia kumbe ndio vizuri. Kumbe wao ndio wanafunga watu. Nguvu ya mzimu inaua sana watoto wa kiroho. Watu wanaweza wakaokoka wakasimama vizuri, baada ya muda unaona wale watu wanarudi nyuma. Watu wengi unawaona walimpenda Mungu na wakampokea kwenye mioyo yao, lakini baada ya muda wanauawa kiroho. Maana kushindana kwetu sio damu na nyama, ni kiroho, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hebu sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo kwenye semina hii si tu kujifunza, lakini ni wakati Mungu aliyokusudia wewe kufunguliwa. Anga lako likifunguliwa, mtu awaye yote aliyefungwa na mzimu, wachawi wana nguvu dhidi yake. Mtu awaye yote aliyefungwa kwenye ulimwengu wa roho na mzimu, wachawi wana nguvu dhidi yake, na lolote analolifanya haliwezi kufanikiwa. Mtu yote ambaye hajafungwa atafanya biashara hata ya kuuza mkaa, ya kuuza karanga, ya kuuza genge, ataendelea kufanikiwa kwa sababu hajafungwa. Watu huwa wanafungwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio natoa hatima katika ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Ndipo elimu yako kama hujafungwa utaona inafanya kazi. Ndipo akili yako kama haijafungwa inafanya kazi. Lakini ikifungwa utategemea kwenda kwa mganga. Kanisani utaenda tu kama mtu ambaye anajua nikifa nitakuja kuzikwa. Lakini kwa kweli unategemea upande mwingine wa nguvu za giza. Watu wengi wako namna hiyo. Kanisani wanaenda kwa sababu siku nikifa nikazikwe. Lakini tabia yake ndani yake hana Mungu, ana mganga, ana uchawi, ana fitina, ana ugomvi, ana hila. Kwa nini? Kuna vitu vingine ambavyo vimechukua nafasi kwenye moyo wake na sio Mungu. Mungu akichukua nafasi kwenye moyo wako, utakuta kuna upendo, una amani, una ushirika, umtakatifu. Kwa hiyo Mungu amekuja ili kuiharibu hiyo roho Bwana, na itaondoka kwenye hili anga na kuambia. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Itaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni saa ya Mungu. Ikishafika ulimwengu wa roho anapigana Mungu kwa ajili ya watu wake. Nchi na vyote vijazavyo sio mali ya shetani, ni mali ya nani? Basi mwenye mali akishakuja, haijalishi ni kiangazi, haijalishi ni muda gani, nataka nikwambie utakwenda kustawi, utakwenda kufanikiwa. Haleluya. Utakuta anga linabadilika na watu automatically wanaanza kubadilika ndani yao. Inakuwaje? Hata una maelezo, ni kwamba Mungu ameingilia kati. Kwa hiyo hata wachawi nimesema wanatawala anga kwa msaada wa nini? Zile nguvu. Mizimu ni kitu kibaya sana. Ngoja nikwambie. Mimi nimetoka mkoa wa Kati kuzaliwa. Miaka ya nyuma mkoa nilikozaliwa maisha yalikuwa mabaya sana. Asilimia kubwa, asilimia 95 ya mahali kote tulikoishi waliishi nyumba za tembe. Asilimia 5 tu mabati ndio wanaweka nyumba za kisasa hizi bati. Na mkoa wa Kati watu walikuwa wapendagi kujengea nyasi ama makuti. Utakuta mikoa mingine labda Kilimanjaro ndio unakuta mikoa labda sasa hivi mkoa wa Manyara ndio utakuta ulikuwa wanajenga sana na makuti. Nyumba zao wanawezeka na makuti vizuri, zinakaa vizuri na nyasi.
Lakini mikoa ya kati ilikuwa wana hiyo tabia. Unakuta ni matembe, nyumba ambayo imejengwa ya tembe, naweza kajenga tofali lakini ni ya nini? Tembe. Au akajenga ya miti lakini mwisho akazeka na nini? Tembe. Sasa si kwamba ardhi ilikuwa haipo, ardhi ilikuwepo, ni nzuri tu, lakini watu wanajitahidi lakini hawasogei. Watu wana mifugo mingi lakini hawaisogei maisha yao na familia zao pamoja na familia yetu. Kwa hiyo lile anga lilikuwa limeshikwa. Waliokuwa na nguvu ni wachawi. Na anaweza hata akakusemesha kitu kama hujaendana naye sana. Watu wetu wengine wanaambia nenda kaombe msamaha bwana, huyo mzee fulani amekasirika, bibi fulani amekasirika, mtu fulani amekasirika. Unaelewa kitu nasema? Nataka kuonyesha mzimu ulivyo mbaya. Mkoa ule wakati kulikuwaga ikifika jioni, kuna bonde moja ambao nyoka alikuwa anatembeaga. Mara wanasema nyoka amebeba dhahabu, mara wamesema amebeba lulu, mara waseme anabeba almasi. Sasa mimi sijui kama lulu inawakaga usiku ama almasi inawaka usiku ama alikuwa ni shetani, mimi sielewi. Lakini unamuona kwenye mlima kutoka kilomita nyingi anatembea. Ikifika saa 2 usiku unamuona kwenye mlima anatembea hivi. Mtalala mtamka usiku unakuta amefika katikati. Anakwenda karibu na asubuhi anapotelea kule. Miaka nenda miaka rudi. Nakwambia kitu cha kweli. Ikifika wakati fulani watu wanapokwenda kuanza kupokea chakula cha nje, maana wakati mwingine ilikuwa kuna njaa zinakuja. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 4 watu wanaanza kupata chakula kipya cha nje. Kwa hiyo watu wanaanza kula mahindi, mitama, wanaanza kutengeneza kunde, vimaharage vilivyoiva iva, watu wanasema njaa imeanza kuondoka. Saa hiyo kama wamepitisha wachawi, watoto kufa, watakufa mji kwa mji. Kama utabaki ni mji ambao labda huna watoto. Kama watakufa watu, utaona watu wanakufa. Kama ni magonjwa, unaona kila mtu kipita kijijini kule amelala, ameweka kangozi kake. Amelala nini? Malaria. Nini malaria? Wanatapika, akitapika unaona nyongo ile ya njano. Kwa nini unasema? Kwa sababu wakati wa chakula kimefika. Alafu watu wanaugua wanabebwa na vitanda, maana miundombinu ilikuwa ni migumu. Vitanda hivi vya kamba kama unavijua vinageuzwa namna hii. Kwa hiyo watu wanabebwa wanapelekwa mahospitalini. Wengine wanakufa, wengine wanapona. Nilipookoka, maana Mungu alinitokeaga mimi. Baada ya kuokoka kumjua Mungu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu, nilipookoka yule nyoka alikuwa endelea yupo. Maana tunaambiwa kabla si hatujazaliwa, enzi ya mababu zetu, nyoka yule alikuwepo. Sasa nachotaka nikwambie nini? Roho hiyo, kuna watu walijaribu. Unajua watu wanajaribu. Sasa wazee wanatuambia bwana, kuna watu kutoka taifa moja la Somalia walikujaga wasema, najua ndugu zetu wa Somali wanapenda kutafuta mali. Wasema huyo nyoka tunaenda kumpiga tu, sisi tunachukua hiyo almasi, sijui ni almasi au lulu, walikuwa wanasemaga hivi. Sasa watu wanajaribu vitu. Kwa hiyo wakawa na bunduki yao mgobore, wao halali kabisa, wanaolipiaga labda serikali. Sasa wanaondoka, wakachukua kondoo, sijui kondoo sijui mbuzi, wakapanda naye porini huko. Kwa hiyo wanakuja mpaka anajua mpaka kufika hapa saa 7 saa 8 atakuwa amekaribia. Kwa hiyo anasema wakati ataacha ile lulu hapo ama ile almasi wakiacha, wakati anaenda kumeza ile mbuzi ama mkondoo, basi si tunachukua hiyo. Kwa hiyo wameenda na kaniki. Tunahadisiwa na watu ambao nafikiri walikuwa nao. Ile habari ni ya kweli. Kwa hiyo wakaondoka kabisa. Kwa hiyo wakajiorganize vizuri, wakajiunganisha sijui watu wangapi na wenyeji wa hapo, twende twende twende. Kwa hiyo wakaenda kutengeneza kama kahandaki fulani, wakaweka miti hivi. Kwa hiyo najua anapitaga maeneo haya.
Kwa hiyo wakakaa, mbuzi wakamtegea kama kule au ile kondoo kule, wakaweka sijui wawili, wakaweka huko. Sema akimeza huyu kama ana njaa atameza na huyu. Kwa hiyo wakati ameacha hapa anameza, ama tumpige, ama kama amezidiwa na meza, si tunachukua tunafanyaje? Na ile kaniki wanaenda kufunika, wanamfunika ile almasi au lulu, tunabeba. Ni hadithi ya kweli. Sasa wakaenda wanaume wakatega mitego yao. Anasema mmoja walioponaga akaja tunahadisiwa, naambiwa ilipokaribia hawakujua kitu gani kimewajia. Hawakuona nyoka, hawakuona kitu, waliona kitu cha ajabu kinakuja kuwameza. Hakitaki mbuzi wala kondoo. Hawajaona hata hiyo almasi lulu. Mguu nisaidie, mguu na wewe. Mwingine alipoteaga mpaka wanasema mpaka na siku hiyo. Mmoja ndio akaja akatoa habari kama kwa Ayubu. Mimi tu nimekuja kutoa habari. Sasa tufupishe. Mambo hayo yakaenda. Mungu aliponiokoa na kuanza kuniita kwenye utumishi, aliniambia hivi: nimekuita kuwa mtumishi wangu, nitakutumia kwenye maanga. Kila mahali shetani alikomiliki, nitakuwa na kutuma kwa ratiba yangu kwenda kuharibu ufalme wa giza, mimi nipate kumiliki Mungu aliye hai. Ndio maana wito wangu mara nyingi unaona napelekwa kwenye maanga ya ajabu, ambao ni watumishi wachache sana wanakwenda, tena nyakati ambazo si nzuri sana za kuhubiri injili, mimi ndio napelekwa. Miezi ya mvua, miezi ambayo si haistahili injili kwenda kuhubiriwa, miezi ambayo watu hawakimbilii sana kwenda kwenye mikutano, mimi ndio napelekwa. Sasa la kwanza Mungu anapoanza kunithibitisha akanituma huko huo mkoa wa kwetu, maana wananifahamu. Nilipoenda akaniambia nenda kwa mtumishi fulani. Nikaenda siku hiyo ya kanisa, nikaenda kawaeleza. Kaambia Mungu ananiambia, Mungu akanitokea akaniambia yule nyoka ni kitu gani ambao watu wanajuaga ni nani? Ni nyoka. Mungu ananiambia huo ni mzimu. Huo ni nini? Ni mzimu. Nikamwambia Mungu, mzimu ni nini? Akaniambia mzimu ni roho inayotoka kuzimu kwa shetani. Kwa hiyo unapoona usiku, ile sio lulu wanaosema wanadamu, wala almasi, wala kitu chochote kinachowaka. Hiyo ni udhihirisho wa shetani, utawala wake, umiliki wake, ukuu wake. Ndio maana anaweza kaamua watu wafe, anaamua magonjwa, anaamua anachofanya, anaweza kaamua mvua isinyeshe, anaweza kaamua watu ndege waje wale mashamba, anaweza kaamua chochote kikapita, maana yeye ni mtawala. Na kazi ya shetani ni kuwa kuchinja na kuharibu. Anasema sasa nitakutuma ukaistopishe hiyo roho. Nikamwambia Mungu, kabla mimi sijazaliwa na baba yangu hajazaliwa, wanasema iko. Na ni kweli, ni hadithi ya kweli. Mungu ananiambia ndio maana nataka kudhihirisha kile nilichokuitia. Kwa hiyo nikaondoka. Naomba kale kameza nisimame hapa. Ndio mara ya kwanza Mungu ananituma kwenda kushughulika na malango. Naambia Mungu inakuwaje? Nifundishe vizuri. Akanipitisha kwenye mistari ya Biblia mojawapo, iko mingi, mojawapo ni kama hii. Mungu anasema mimi nachukizwa na miungu. Miungu kazi yake inataka kufanana na mimi Mungu, inayowatesa wanadamu. Mwanadamu anataka kufanikiwa lakini miungu inazuia. Unaonaga wachezaji wa mpira wewe? Unaonaga? Unaonaga hujaonaga? Nani mchezaji hapa tuje kucheza mpira? Nani? Njoo my brother. Umeonaga? Sasa tuseme kuna kiti hakijakaliwa, leta viwili hapa. Wala leta viwili hapa. Tunataka tujifunze. Mimi lengo langu tuelewe. Kaa tu. Sasa hili ni goli. Hapa ni goli. Kwa hiyo ukipiga hapa, go! Funga goli. Leta ingine.
Mechi zinakwenda kuchezwa hapa. Hapa. Haya, tuseme hapa ingekuwa ni nguzo ya goli na goli, si ndio? Sasa mpira unachezwa hapa. Si ndio jamani? Lengo nikifunga hapa nimemfunga huyu, si ndio? Na yeye akifunga hapa amenifunga. Sasa Biblia inasema kushindana kwetu. Sema mashindano. Kushindana kwetu si nini jamani? Si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa nini? Lakini yako nini? Mashindano. Na Yesu alisema hivi, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi jipeni moyo mtaushinda. Kwa hiyo yako nini jamani? Mashindano. Sasa hapa sio ngumi, tuseme mashindano ya mpira. Hale anakwenda, anakwenda Sumbe, anakwenda, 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 anakwenda. Ay. Wewe. Unaona? Ndivyo ambavyo kanisa linafungwa magoli. Sijui kama umeelewa. Shetani anashindana na nani? Na kanisa, anashindana na wana wa Mungu. Si sawa eh? Kwa hiyo akinishinda hapa kama alivyofanya, si uliona alipiga ikaingia? Ngoja apige tena aingie. Hebu jaribu kupiga bwana, unazuia. Oh, waja. Sasa watu wanasema, oh! Sasa ulimwengu wa roho wa shetani anashangilia. Kwa hiyo akishangilia kisha fungwa, maana yake tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe unakuwa chini ya himaya yao. Unakuwa chini ya, hata kama una diploma yako, una degree yako, hata kama una kazi yako, unafanya zile fedha kwenye ulimwengu wa roho zinakuwa chini ya usimamizi wa adui. Ndio maana watu wengi wana mshahara lakini haufiki mwisho wa mwezi. Ama unapata zile fedha, ukizipata tu au ukivuna, ukishavuna tu, ama umepata fedha ama biashara, huwezi. Hata ukimweleza mtu umekwaje umefilisika, anasema hata sijui. Ama linatokea tukio kubwa ambao wewe unategemewa kama familia, mtu anaweza akaugua mateso mpaka zile fedha ziishe. Zikishaisha ugonjwa unaondoka. Kwa hiyo ukipata tu fedha, kama tatizo halijaja kwako, itakuja kwa watu walio karibu na wewe. Kuhakikisha wewe ndio unaangaliwa. Tusaidie, utafanyaje? Hatuna mtu mwingine, ni wewe. Kwa hiyo utazitoa hata kama umeficha benki. Utaenda kuzitoa mradi ziende, si sawa? Sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe umeshindwa. Umefanyaje? Umeshindwa. Wewe hujaonaga unaota ndoto unakandaziwa na mapepo mpaka unasema nikiamka unaanza kuita fulani upo wapi? Sema amina kama anaelewa. Sema amina kama anaelewa. Sasa maana yake kuna kushindana. Kuna nini jamani? Kuna kushindana. Sasa wewe angalia sasa mimi sikuiti shetani, natoa mfano. Wewe ni mtakatifu. Tunatoa tu nini ndugu yangu? Sawa. Sasa njoo. Haleluya. Nakwenda. Saa hiyo naingia kwenye maombi. Mpira unachezwa, mpira unachezwa, mpira unachezwa, mpira. Go. Mlijuaje? Kuna kuwa na furaha mbinguni kwa sababu umeshinda vita kwenye ulimwengu wa nini? Unaposhinda kwenye ulimwengu wa roho, ulinzi wa Mungu unakuatamia. Hata kama unapita katikati ya wachawi, ulinzi wa Mungu unakuatamia. Kwa sababu ulimwengu wa roho umeshashinda. Asante kwa kuelewa. Naweza kutoa hivyo viti. Sasa nisikilize. Mungu akataka nikaishinde ile roho. Haijalishi mimi nimezaliwa ni kijana mdogo wakati huo huko nilikotoka, na watu wengi wana historia ya kujua ule mji. Nafikiri hata Pastor Mwanza anaelewa kitu. Si ndio Pastor? Hata yeye wakati kanazaliwa aliona. Sio mama, sio baba, sio mgeni. Kila mtu alikuwa anaona kifika usiku. Mungu akanitafsiria akaniambia hivi, kumbuka makanisa yalikuwepo, lakini watu wanaishi wanapita pagumu. Ukionekana wewe ni wa kiroho utapambana na vitu vigumu mpaka watasema duniani hapa tu wapitaji. Nimezaliwa uchi, tarudi uchi, mradi niende mbinguni. Hizo ni lugha za kukata tamaa, my friend. Unanielewa kitu nasema? Sasa Mungu akanituma. Na Mungu akikutuma Bwana ni kitu cha ajabu. Hata kama utaongea taratibu kama rais wetu Samia Suluhu, hata kama ukiongea taratibu kinaeleweka.
Sasa si ni mkuu wa nchi yetu. Nilimsikia anasema mimi naongea pole pole lakini mtanielewa. Na sasa wanamuelewa. Ala, unafikiri mchezo? Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Nilipotumwa nikaenda kwa wale watumishi. Alafu wakaambiwa baadhi ya watu. Tukaenda kwenye boma moja. Nikaenda kuwatangazia. Walevi wakaja na wale ambao wameharibiwa akili zao, wasema wewe mtoto wa fulani tunakufahamu. Leo umekuja wanasema hii kitu nyoka huyu ataondoka. Wewe kabla wewe hujazaliwa wala baba yako, hii kitu ilikuwa inapita hapa. Saa hiyo imekandamiza watu. Watu nyumba za tembe ndio zimejaa. Ukijenga kanyumba kabati tu, labda huwa umejiunganisha kokote umeenda kuwasujudia. Otherwise nakwambia huwezi kutoboa. Umeelewa kitu nasema? Nakwambia kitu cha kweli. Inaleta maskini pako msujudie, pako tii masharti yao. Sasa asante Mungu, siku hiyo ilikuwa ni jioni, mbalamwezi na waka kiangazi. Nikamwambia Mungu amenituma. Huyu nyoka mnayemuona, ngoja niwaambie. Nikamwambia hii ni roho ya kuzimu, sio nyoka anayeonekana kwa macho ya damu na nyama. Ndio maana inajifunuaga usiku. Na Biblia inasema shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo ndio ambavyo anajifunua, huu ni ukuu wake. Nikanukuu yote Mungu aliyokuwa ananifundisha kipindi hicho. Siku mbili kabla alinitokea. Mungu aliruhusu shetani anitokee. Nasema nakuaje? Si Mungu alimruhusu Yesu akapimwa na shetani, si alimtokea? Akamwambia kama mwana Mungu geuza mawe hayo ya mkate. Si alimruhusu? Na mimi shetani akanitokea. Lakini alinitokea mlima huko kilomita kama 3 ama 4 mpaka 5. Mimi nimelala bondeni kwa watumishi. Lakini ninaona maono kutoka mlimani, nyoka ameinuka kama upinde wa mvua. Alafu kule napomwangalia amebakisha mkia wake, ndio amesimamia mkia ule. Alafu amepinda hivi mpaka akanikuta mahali nimelala. Alafu akaja akanitokea hivi. Anasema wewe kwa nini unanisumbua? Hujui nitakumeza wewe na kizazi chako. Niliamka hapo kila mifupa inatepeteta mnani. Nilitafuta koroboi, maana kule kijijini ni zile kibatari koroboi. Nimepiga njiti karibu 3, 4, 5. Haiwaki maana anatetemeka. Baba nisaidie. Baba kwa jina la Yesu Mungu nisaidie. Sasa hiyo hata usipoangalia uwezi kulitaja Yesu vizuri. Shetani ana uwepo wake mbaya. Unanielewa? Sasa baadaye ndio Mungu ananiambia nimemwachilia ili uone alivyo. Hii ni roho. Hii ni roho ya kuzimu ya shetani. Nikamwambia Mungu, si umemfungia shetani kuzimu? Sasa shetani ametoka wapi? Kuja. Akaniambia hizo ndio roho za kuzimu ambaye ametoa mamlaka yake kwa ajili ya kutawala. Nikaelewa. Mungu ananiambia usiogope, nilikuwa nakuonyesha udhihirisho alivyo, lakini hana nguvu kwako. Mimi ndio nimekupa mamlaka. Ili wakati unamshughulikia, wakati unawaambia watu, utawaambia katika roho, maana nimekutokea mimi Mungu roho. Unaelewa madhara ya ile roho iliyowatesa watu wengi hata kama hawanijui. Nikajitia nguvu. Jioni hiyo nikawatangazia watu, wakaja. Wengine wanatoka huko kwenye ulevi wao wamekuja kijijini, unajua watu wanakimbia wanakuja. Wanasema amesema huyu anaenda kumua yule mnyoka. Wengine wanasema yule anasema anaenda kumkamata nyoka. Kwa hiyo kila mtu anatoa habari yake. Lakini Mungu saidia, wakakusanyika wengi kijijini. Na walipokuja nikawaeleza A to Z. Watumishi wengine wenye hofu wakasema hapa tunakuja kuaibika. Maana walisema hivi, anasema Mungu anaenda kumuondoa yule nyoka, hamtamuona tena. Tukimuona na miaka nenda rudi, ina maana sasa hata huduma zetu zitakufa. Sasa ilionekana ilikuwa mwenyewe, sisi hatuko huu.
Hatuko huko. Baadaye wakasema siwaambia hawa watumishi wa uongo uongo hao. Wakajificha, wakabaki watumishi wachache. Nikanena. Nikaambia sasa mimi namnyooshea mikono huyo nyoka. Hamtakaa mumuone. Nikamlani na kamharibu sawa sawa na Mungu alivyoniagiza. Nikamtangazia aondoke kwenye hilo anga. Akiondoka nikamwambia magonjwa yataondoka, watu watastawi, watu watapendana, watu watainuana, watu watakuwa na ushirika, watu watafanikiwa. Nikamwambia watu watafanikiwa, nyumba hizi za tembe zitaondoka, mawazo ya watu yatarudi kwenye maendeleo. Vijana, unajua vijana wanapenda maendeleo, wasema amina, amina. Hata wale ambao hawamjui Mungu wasema amina. Ngambia hivyo hivyo. Wengine wakaniambia hamna. Wewe tangu hujazaliwa baba yako hajazaliwa yuko. Sasa kesho nimemaliza maombi. Maana unamuona jioni anaenda hivi kutoka mbali. Wazee wengine wakaniambia sasa bwana, kesho usisafiri. Maana wewe unakaa Arusha. Wakamwambia mchungaji mmoja ambaye sasa pia ni mchungaji wetu kule, bwana huyu asiondoke, ili kesho jioni tuhakikishe nyoka hayupo. Maana akiondoka akitokezea tutamuuliza nani? Si wewe ndio umesema Mungu amekutuma bwana? Na mimi nikasema hapo sitaondoka hakika. Wakafurahi. Na mtu mmoja anasema kesho tutakuwa na mkesha. Hiyo ndio maneno, na sisi tutakuja. Tutakuja. Kesho yake hapa, mtumishi wa Mungu ndio. Tuko na pastor na kina Pastor William na wengine, vijana wako wengi. Ndio. Say, huyu ni Mungu kabisa. Naambia jamani, sawa. Njoo kula. Naambia ngoja nimshukuru Mungu. Roho yangu ya Mungu. Baba jioni nataka kufika. Nyoka sitokeze baba. Walevi wanapita. Mlevi mmoja alikuwa niko chumbani kule tumesha kula. Nikamwambia mchungaji, ngoja nijinyooshe kidogo, nitulie kidogo. Kumbe sio kutulia, mimi nahangaika na Mungu. Mungu, nyoka huyo asitokee. Namkumbusha kila kitu. Mungu amenyamaza kimya tu. Maana yeye analiangalia neno lake. Hamwangalii Sumbe, anaangalia neno lake. Kwa hiyo nikaona masaa yanaenda haraka. Naona saa 8, mara imefika saa 9. Ni kama nataka kulizuia jua. Mbona inaenda haraka? Jamani, itakuwa jioni. Na watu wengine walevi wanapita, nikaona walevi wote wanasema, yule bwana alisema sijui ametokea Arusha, mtoto wa fulani. Alikuwa amefikia hapa mtumishi wao hapa. Walisema leo nyoka hataonekana. Kwa hiyo tunataka tuwahi nyumbani tukale turudi hapa kabla huyo nyoka tumuone huyu mwongo wa huyu mtu. Watu wanasema watu wakovu waongo sana hao bwana. Wanapita. Roho yangu shetani ananiambia unasikia? Nyie ni waongo. Nikamwambia mimi sio mwongo kwa jina la Yesu. Aliyeniambia ni Mungu aliye hai. Nikakaza uso kigumegume. Unafikiri mchezo? Jioni saa 1. Nikakaa ndani. Nikakaa ndani, niambia Mungu saa imefika. Hata asitokezie kwa jina la Yesu. Ubinadamu ni mbaya sana. Mungu asitokezie. Saa 1:15 nikasikia watu wanaongea wako nje, wameshajaa wanaangalia. Wengine wanasema bwana ni kama, anasema hamna giza bado. Natakiwa giza. Anaanza saa 2, anasema mwingine saa 2 kasoro, anambia hamna saa 2:30. Baadaye pastor anaambia ase tayari saa 2 kasoro hakuna hiyo kitu bwana. Simwambia si ndio bwana? Silimwambia Mungu amesema bwana. Katokezea. Niambia si nimwambia, nikatokezea. Sasa saa hiyo watu wamejazana, kakuta wamejaa. Ambia bwana sasa mchungaji anambia tuanze mkesha, sasa ambia hamna, tunaangalia nyoka. Na mimi nikamwambia waache waangalie nyoka. Akajitia nguvu kwa Bwana. Naambia Mungu angalia Bwana. Ikafika saa 2 hamna nyoka. Saa 2:30 hakuna. Saa 3 hamna. Saa 4 kasoro nikachukua Biblia nikawatwanga injili, walitubu wote hata kama wengine. Sema amina kama unanielewa.
Haleluya. Nikafungua mstari wa Mathayo, nakumbukaga mpaka leo. Mathayo 4 mstari wa 4. Yesu anamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nikawaambia sikilizeni, Mungu alinipa neno na yule shetani ameondoka, hamtamuona maishani mwenu. Nakwambia nikuwa kafupi kafupi, nikaona kama nimerefuka, nikapiga injili hapo. Mimi nikaongoza wote sala, hata walevi wakasema hii ni kweli Bwana. Baba tunatubu. Wengine walikuwa wamechuchumaa. Tunakushukuru Bwana, tuondolee nyoka. Na mtumishi amesema magonjwa yataondoka na nyumba tutajenga nzuri, tutapendana. Inawezekana Baba, tusaidie. Na kuambia mpaka leo, kutoka hapo nawaambia kweli, nenda eneo lile lote la mkoa wa Kati, nyumba ya tembe kama iko imewekwa kama jiko. Watu wamejenga nyumba zao. Mikoa ya Kati watu walikuwa wanafanyaga vibarua kwa watu. Mikoa yote mnakumbuka, ukitaka mfanyakazi mzuri unasema niagizie mkoa wa Kati, nataka yaya wa ndani, nataka kijana wa kazi, iwe ni wa kuchunga mifugo, iwe ni wa kufanya bustani. Ilikuwa wanasema ni waaminifu. Kwa hiyo wao wakawa watumwa. Mizimu inafanya watu kuwa watumwa. Lakini baada ya kuvunjwa hiyo roho, angalia eneo lote la mkoa wa Manyara walikuwa wanategemea mkoa wa Kati kwenda kufanya vibarua vyao. Nakwambia kitu cha kweli kibinadamu, Mungu akapita kama Mungu. Yule nyoka walisubiri wiki nzima hakuna. Mpaka na leo ninavyoongea hajawahi kutokea. Sema amina kama unanielewa. Leo watu wanalima, unaona mazao ya biashara kama alizeti ikaja kama Mungu akaleta ufunuo ikastawi. Leo kuanzia vijana wadogo wanastawi, wana baraka zao, maisha yakaenea, wanajenga nyumba za kisasa. Watu wakamuona Mungu, hata kama wengine hawamjui Mungu inavyotakiwa, lakini nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Na mimi nataka nikwambie hivi, mzimu uliotawala ukapata nguvu kuanzia Shinyanga, kuanzia mkoa wa Simiyu, kuanzia hata hapa Maswa. Nataka nikwambie kuanzia leo vita vinapiganwa kwenye ulimwengu wa roho, mizimu itaondoka. Mizimu ndio inazuia hatima za watu. Mizimu imezuia huduma za watu. Watu wanafanya huduma kwa shida, kwa tabu. Wachawi ndio wanakuwa na nguvu, wanawacheka watumishi wa Mungu. Wakiokoka watoto wa Mungu wanakuwa na moto wa wiki mbili, wiki tatu. Baada hapo wanauawa kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Yatamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mpate kukulia wokovu. Kukulia wokovu ni kuongezeka, kupanuka, kustawi. Badala ya kupanuka, matokeo yake unakuta wanasinyaa, wanauawa na zile roho. Nataka nikwambie hivi, Maswa, Shinyanga, Simiyu wataokoka, watastawi, wataendelea na adui hatasimama tena. Huduma za watumishi wa Mungu zitastawi. Watu wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli watastawi. Wachawi watadondoka moja baada ya mwingine, wataisha moja baada ya mwingine. Waganga watakosa soko moja baada ya mwingine. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa mamlaka kushughulika na maanga. Kila roho iliyokandamiza, haijalishi unamjua Mungu kiasi gani, haijalishi maadamu uko mikoa hii niliyoitaja. Nataka nikwambie, mizimu iliyopata kibali miaka mingi ikaabudiwa, ikaogopewa, ikaleta umaskini. Angalia watu wengi mikoa niliyoitaja, asilimia kubwa vijijini, watu kwenye nyumba ya tembe, maisha ni ya shida. Wanafikiri watu hawapendi maendeleo, wanafikiri hawajasoma na watoto wao, wanafikiri hawana ardhi, wanafikiri hawalimi. Hakuna mtu anayelima kama watu wa mikoa ya huku wanalima, lakini kuna roho inaitwa mizimu inakandamiza watu. Nataka nikwambie leo, natangazia nikiwa hapa kanisani, kila kitu walichokipanda, kila kitu walichokishika, maagano yote walioyakamata, tutayavunja na kuyaharibu leo. Ni leo na sio kesho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baada ya hapo utaona makanisa yanastawi, utaona watu wanampenda Mungu, utaona watu vipawa na karama na Vipaji vinafanya kazi. Utaona watu wengi, watoto wa kiroho watastawi. Utaona huduma nyingi, watu wanaheshimiana na kupendana. Utaona maadui waliokuwa wanatiwa nguvu na ile mzimu uliokaa kwenye ile anga, nao wanajua leo wataondolewa. Najua uhalali ule utaondolewa. Najua ile mauti itaondoka. Ninajua kile kifo kitaondoka. Ninajua nguvu ya kiganga itaharibika. In the mighty name of Jesus. Watu wengi wamekandamizwa. Ndio maana watu wengi wanaenda makanisani, lakini wanaenda kwa waganga. Maana huko kanisani wamesubiri hawajamuona Mungu. Kila wakijaribu wanaona wanaharibikiwa. Watu wanaenda kwa siri kwa waganga, na wakienda wanaona kama mambo yao yanafunguliwa, kumbe wamekamatwa nafsi zao. Ni heri jioni ya leo kajitakasa. Wakati naenda kuomba kuangusha ufalme huu, ni heri ukajitakasa. Adui ni mbaya. Adui hapendi mafanikio ya wanadamu. Adui ana uchungu na wanadamu. Adui shetani amelaaniwa na julikana, hata kaa asamehewe dhambi zake, ni wa jehanamu milele. Anataka kuharibu na wanadamu. Ndio maana nataka nikwambie, neema ya Mungu iko juu yangu. Ametuma kwenye hili anga, haijalishi nitatamkia wapi. Hata kama ningesimama kwenye viwanja vya wazi, hata kama nimesimama pembeni mwa barabara, hata kama nimesimama kanisa bila kujali dini ya mtu, huu ni ujumbe kwa ajili ya anga. Na watu wengi hawajajua shetani anavyofunga watu. Wao wanafikiri ukishampenda Mungu, wanakuomba Baba asante asante, wanafikiri ndio imeisha. Anga kama limefungwa, my friend, litaondolewa kwa utaratibu wa Mungu, kwa sababu yameingiwa maagano kihalali. Wanaweza wakakosea watu wengine. Wewe hata kama umeokoka unakaa chini ya kongwa hilo, chini ya utumwa ule. Unaweza ukaishi kwa neema, unampenda Mungu, na ukifa utakwenda mbinguni. Hata sasa unakwenda mbinguni, lakini maisha ya hapa adui ana halali nayo. Ndio maana Mungu wakati alimtuma Yeremia katika kitabu cha Yeremia sura ya 42 na mstari wa 20 na 22, Yeremia anawaambia Wayahudi, ni watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wametiwa magerezani, wala hapana mtu asemaye rudisha. Ametumia hilo neno. Wayahudi wakainuka mpaka enzi ya Yesu, wakasema sisi hatujawa mtumwa wa mtu yoyote. Mungu anaongea katika ulimwengu wa roho, wao wanaangalia katika ulimwengu wa damu na nyama. Yesu anawaambia kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 na 32, asema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Asema ndio, sisi ni uzao wa Ibrahim tu, watu huru, hatujawa mtumwa wote. Kaambia kama nyinyi hamjawa mtumwa, mbona mnataka kuniua? Maana ninyi si wa Mungu. Mngekuwa wa Ibrahim mngezifanya kazi za Ibrahim. Lakini sasa mnataka kuniua kwa sababu ninyi ni wa Ibilisi na baba yenu ndiye anayezifanya hizo kazi. Sikiliza, watu wengi wameachiliwa ghadhabu na hasira. Angalia kanda ya huko, watu wanakuwaga na hasira, na ile hasira ikiwaka ndani kama nyongo, unavyojua nyongo. Mtu mmoja alitolewa unabii na mtume Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi, akamuona Simon yule mchawi wakati Filipo anazihubiri habari njema za ufalme. Yule bwana naye alikuwa anafanya miujiza kama ni vile ni Mungu, kumbe ni mtu wa mashetani. Alipokutana na Injili, Simon mchawi akaokoka, lakini bado alikuwa na roho ya agent ya kichawi. Baadaye watu wanaombewa Roho Mtakatifu, anasema nawapa hela na nyinyi mnigawie. Ndio maana anaambiwa na Petro, Petro amejaa Roho Mtakatifu. Wale waliohubiriwa na Filipo Injili, waliposikia Filipo amehubiri Samaria, Filipo amemaliza, Mungu akamchukua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akampeleka ng'ambo nyingine. Waliposikia mitume wakaondoka, akina Petro wanaenda hilo kanisa, wanaambia mlijazwa na Roho Mtakatifu siku mlipookoka? Wakasema hata kumsikia hatujawahi kumsikia. Akaambia basi, akawafundisha jinsi Roho Mtakatifu anayetoka kwa Mungu anakuja ndani yao, akawaombea. Simon mchawi naye alikuwa ameokoka, yuko hapo, lakini bado ni agent wa shetani.
Pasipo yeye kujua. Alama aliyokuwa ameshikiliwa ni hii. Petro akamwambia wakati alipokutana naye, alafu anamwambia naona unawekea tu watu mikono wanajaa Roho Mtakatifu. Okay. Akavuta pesa, takugawia Bwana, nipe na mimi hii kitu ili nikiwawekea tu mikono namna wanajaa Roho Mtakatifu, nipe. Ndio maana mpaka leo watu wanaendaka kuzimu ili kufanya kuteka watu badala kufungua watu, na lengo ni tamaa. Ndipo akakutana na Mungu aliyekuwa ndani ya kina Petro. Kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 8 mstari ule wa 23 anasema, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Angalia, ameokoka. Roho Mtakatifu ndani ya Petro anasema, nakuona u kwenye kifungo, una uchungu kama nyongo. Kama nyongo manake sawa sawa na nyongo ilivyo. Unajuaga nyongo ilivyo chungu? Nyongo ya mnyama. Tukichinja mbuzi wanasema toa ile nyongo, maana ikimwagikia ile nyama inaharibika, si ndio? Maana ni chungu. Anaambia nakuona una uchungu kama nyongo. Alafu anaambia hii ni ishara ya kifungo cha uovu wa shetani. Ndio maana watu wanaenda kanisani, lakini shetani ameshaachia pandolo, wana uchungu. Akikosana na mtu yuko tayari hata kumuua, hata kama anaenda kanisani. Ni wakala wa shetani, yuko kanisani. Hata yeye anajishangaa na kwaje. Dawa yake aliambiwaje? Ule mstari wa 22, wakati alipoomba, naomba neema hii, niombeeni ninyi. Mstari ule Simoni akajibu, mstari wa 24 akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya niliyoyasema hata moja. Mstari wa 22 anapewa nafasi, basi tubia uovu wako huu, moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Tubia uovu wako ukamwombe Bwana ili kama yamkini akusamee fikira hii ya moyo wako. Watu hawajui shetani anafanyaje kazi na Mungu anafanyaje kazi ndani ya moyo wa mtu. Kwa anga hilo unakuta watu wengi hawajui kusameheana. Wanapambanaga hata ndani ya makanisa. Malumbano, magombano. Lakini wanampenda Mungu. Na shetani akiangalia anasema, wewe hujui, mimi nawachezea tu namna kama alivyocheza mpira hapa. Nimeshawafungaga goli siku nyingi. Nendeni kanisani lakini hamtaona njia zenu. Ndio maana watu wengine wanafika mahali sema, nimemtumikia huyo Bwana sijaona faida. Kumbe ile nyongo imefika mwisho inatapika. Unaona anaanza huyo huyo aliyemnyenyekea Mungu, huyo huyo ndio anatoka na makanisa. Huyo ndio anatoka na watumishi wa Mungu. Kwani nyongo imelipuka, ina wakati wake inafika, inapasuka pa, unakuwa kama shetani mwenyewe. Na hata mtu huyo akikaa kanisani, akihubiriwa au akishauriwa jambo, yeye ana tafsiri mbaya, maana ana nyongo. Alikuwa na maana gani kuniambia hivi? Akiambiwa atatoa kitu fulani kwa ajili ya Bwana, si kwa sababu yeye anaye. Angekaa maisha kama ya kwetu basi kama atatoa. Una nyongo. Una adui aliyechukua nafasi. Huna jema lolote. Ukiambiwa jambo fulani, mtoto wa fulani amekuwa, anasema si wamehonga. Unafikiri ni hivi hivi. Hana jema lolote. Ukiona mtu mwingine anafanya kitu fulani kidogo, wameiba. Wanafikiri wananawiri bure. Adui ametawala anga. Unaweza ukahangaika na wale watu, haitasaidia. Maana ile spiriti, hata huyo mtu akifa ikitoka inatafuta mtu mwingine. Leo mzimu utaondolewa na wachawi hawatapata nguvu dhidi yako. Noa mikono yako juu sasa. Wakati napoomba mwambie Mungu, nitakase. Nitakase Bwana, na yale nayoyajua nisiyoyajua, ambayo adui alinikosesha kwenye ulimwengu wa roho, akafunga njia zangu, akafunga uchumi wangu, akafunga utumishi wangu. Nitakase Bwana, natubu kwako, nitakase. Na Mungu anapopita ataona unafanya cha maana, ataingilia kati kuanzia sasa. Na ninakuomba ndugu zangu, maanisha watu wengi wanakaga tu, niseme sijui kidini, Kidini maana yake ni uzoefu. Maana si unajua kuingia kanisani na kutoka, si unaanzaga na sala hii tunamaliza na hii. Hamaanishi kwamba yuko mbele za Mungu. Kanisa ama nyumba ya Mungu imetengwa kwa maana ukiingia ujue hii ni tofauti na nyumbani kwangu, tofauti na kwa jirani yangu. Hapa inaitwa nyumba ya Mungu, sio ya mtu. Maanisha hata kama unaona mtu mwingine anafunguliwa hapa, wewe hujaja hapa kutazama sinema, umekuja kukutana na Mungu. Mahali popote unapojua umekoseaga, ama unajua ama hujui, la umekoseshwa, unatubu kwa Mungu, na baada ya kutubu jitakase. Jitakase wakati naendelea kuomba, wewe jitakase. Baba, katika jina la Yesu, uliwapa wana wa Israeli mamlaka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari Bwana, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na ukawaagiza maneno haya kwamba mahali ambapo mnakwenda kumiliki hiyo nchi imejaa miungu, imejaa mizimu. Hivyo kawaambia mkateketezeni kila pando, kila madhabahu. Nami Mungu, kwa mamlaka ulionipa, kwa sababu ni wakati wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, mizimu iliyokaa kwenye hili anga, mzimu wa mauti uliokuwa ukiua vipawa, ukiua vipaji, ukiua watoto wachanga, ukiua huduma, katika jina la Yesu Kristo, mzimu uliokaa miaka mingi, mzimu ambao umewatia nguvu wachawi na waganga, ninakuamuru kwenye hili anga, anga usikie, na kuamuru wewe mzimu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuamuru mzimu, ondoka kwenye hili anga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anga la Shinyanga, anga la Simiyu, anga la Maswa, na kuamuru anga, mzimu ondoka. Mzimu uliowatia wachawi nguvu, mzimu ulioleta matukio mabaya, mzimu unaoleta mauti kwa wanadamu, mzimu unaoleta maskini, mzimu unaofanya watu maisha yao yaharibike, mzimu unayeamua hatima ya maisha ya watu, ninakuamuru kwenye hili anga, ulikaa miaka nenda rudi, miaka mingi, kwa jina la Yesu Kristo ninakuhamisha, ninakuamuru rudi kuzimu kwa jina la Yesu, mpaka wakati ulioamriwa na Mungu wa kuhukumu ulimwengu. Rudi kuzimu mahali shetani amefungiwa. Rudi kuzimu wewe mzimu, rudi kuzimu na haribu nguvu zako, kutoka mashariki mpaka kusini, kutoka kusini mpaka kaskazini. Ondoka kwenye hili anga, mzimu uliokalia wanadamu, mzimu ulioleta faraka, mzimu ulioleta uchungu, mzimu ulioleta mauti, mzimu ulioleta faraka, magombano, ondoka kwenye anga hili, ondoka kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba utawale, tawala mfalme, tawala wao uliye juu, tawala ulio juu, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyekufa ukafufuka siku ya tatu. Bwana, naomba utawale, tawala anga hili Baba, tawala watoto wako, tawala wanadamu hawa, tawala mikoa hii yote Bwana, tawala wa kike na wa kiume, tawala watu wako Bwana. Achilia upendo wako, achilia wokovu wako, achilia baraka zako, achilia mafanikio ya watu wako, achilia hatima zao, achilia uzao wao, achilia baraka zao, achilia vipaji na vipawa, achilia karama na huduma, achilia Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Naita malaika wako, malaika makerubi, malaika maserafi, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, wasimame pande zote nne Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wakilinda hii mikoa, kuhakikisha mizimu na visasi vyao. Roho ya kisasi, roho ya kisasi, roho ya kisasi inaleta mauti, inaleta maskini, inaleta laana, inaleta faraka. Ninakuamuru ondoka kwenye hili anga in the mighty name of Jesus. Kila roho iliyokufunga, roho iliyokufunga kisukule, roho iliyofunga maisha yako kisukule, roho iliyofunga njia zako kisukule, roho iliyofunga mwili wako, roho iliyofunga tabia yako, roho iliyofunga hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo naikataa, naiamuru iondoke. Ondoka juu ya watu hawa, Ondoka juu ya miji yao, ondoka kwenye huduma, ondoka makanisani, ondoka kwa watakatifu, ondoka kwa mwili wa Kristo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia hatima yako, achilia hatima yako. Bwana Yesu, achilia hatima ya watu hawa, na achilia hatima ya watu kufunguliwa, na achilia hatima ya watu kukombolewa. Roho ya uchungu, roho ya uchungu iliyokalia kisasi, iliyokalia neno na mabaya, iliyokalia mji huu, iliyokalia kanisa, iliyokalia watoto wa kike na wa kiume, roho ya kisasi, roho ya uchungu, roho ya hukumu, kwa jina la Yesu Kristo. Jitakase na kujifungua, jitakase na kujifungua, jitakase na kujifungua. Jifungue, haijalishi ukoo wenu ukoje, haijalishi anga lenu likoje, jitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Jitakase na kujitenga na uchungu, na kujitenga na ghadhabu, na kujitenga na hasira, na kujitenga na malipizi. Jitakase na kujitenga kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, saidia yule kule nyuma. Kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa roho walikamatishwa vitu vibaya kwenye mikono yao. Kuna watu ambao walikamatishwa nguvu mbaya ya kishetani kwenye mikono yao. Lengo, chochote utakachokigusa inakuwa kama mikosi. Chochote unachokigusa inakuwa kama balaa. Hakifanikiwi. Watu wengine wanaona wanafanikiwa, lakini siku ukienda kugusa, hata kama ni kazi ya mtu, ukigusa tu inaharibikiwa. Sema moja, sema mbili, sema kila pando ambalo Baba Mungu halijalipanda kwenye ulimwengu wangu wa roho, kutoka sasa hivi hilo pando linang'olewa, hilo pando linaondoka, hilo pando linavunjika, linaondoka. Pando la maskini, pando la kichawi, pando la maskini, pando la kichawi, pando la zinaa, roho ya zinaa inayokutokea usiku na kukutesa. Inatokea kama mwanaume, inatokea kama mwanamke. Lengo lake inakuja kukunajisi wewe. Roho ya kunajisi maisha yako, roho ya kunajisi maisha yako, roho ya kunajisi maisha yako. In the mighty name of Jesus, get out. Kuna nguvu ambayo imekaa kwenye anga, lakini roho ya zinaa. Utaijuaje? Imesumbua watu wengi, hata watakatifu. Hata kama hujaenda kufanya dhambi au zinaa, sikiliza, inazunguka kwenye fahamu za watu. Sijasema umeenda kuanguka kwenye dhambi, lakini nakuonyesha hilo anga imekalia lile roho ya zinaa, imekaa kwenye anga, imekaa kwenye anga la Maswa. Sikiliza, hiyo roho ya zinaa ni jini mahaba. Hiyo roho ama hiyo nguvu ni jini mahaba. Kwa hiyo kazi yake inavuruga fahamu za watu. Alafu kisha vuruga fahamu kwenye ulimwengu wako wa ndoto, unaona usiku kilala anatokea mwanamke ama mwanaume kwa mtu. Anatokea mwanamume au mwanamke kwa mtu. Kama wewe ni wa jinsia ya kike, anatokea mwanamume. Kama wewe ni wa jinsia ya kiume, anatokea mwanamke kama mrembo. Akishaona hivi, lengo lake unaona kama baadaye kama umesha anafanya tendo, unajua huyu ni wa zinaa, unajua huyu kahaba, unajua kumbe ni ile jini mahaba. Na ikisha kutokea namna hii kwenye ulimwengu wa roho, imekunajisi njia zako, inakuharibia future yako, inakuharibia. Ndio imefunga baraka za watu, imefunga hatua za watu, imefunga huduma nyingi za watu. Ninaiamuru sasa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye anga hili la Maswa, ninakuamuru wewe roho, nguvu ya zinaa, nguvu ya zinaa, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, ninakutawanya. Ondoka kwa wanadamu, ondoka unayejifunua kwenye ndoto, unayewanajisi watu, ili waendelee kuwa na mikosi kwenye ulimwengu wa roho, waendelee kuwa na mikosi, roho ya mikosi, roho ya mikosi, roho ya kunajisi kanisa, roho ya kunajisi wana wa Mungu. In the mighty name of Jesus, get out, out. Nafungua anga la hapa, nafungua anga la Maswa, nafungua anga, mzimu usisimame tena, hutawatia tena nguvu wachawi wala waganga. Na kutoka sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, natakasa anga lote, natakasa anga lote. Malaika watalinda pande zote, wala hakuna Aibu wala hakuna kisasi. Nasema hakuna aibu kwenye hili anga wala hakuna kisasi. Kisasi hakitatokea, mauti haitatokea, uaji hautatokea tena kwa jina la Yesu Kristo. Na wachawi mnaanguka chini, maana hamtapata nguvu tena. Aibu itakuwa juu yenu. Mliowatesa na kuwafunga watu nafsi zao, mtakuwa aibu. Aibu nairudisha kwenu kwa jina la Yesu mpaka mtakapotubu kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Mungu. Nalitakasa kanisa lako, natakasa kila mtu aliyeingia mahali hapa, na watakasa Bwana. Mateso yote yasiwepo tena, vifungo visiwepo tena, laana isiwepo tena, katika jina la Yesu. Narejesha vipawa, karama, vipaji, huduma. Kikrabo shaka riko rama tosaka riko raba saka. Achilia Roho wako Mtakatifu, na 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 achilia Roho wako Mtakatifu. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Roho zote ziondoke katika jina la Yesu. Amen. Pa Yesu makofi. Nani anaharibu vitu vyako? Mimi? Nani? Mimi naharibu vitu gani? Kitu gani nimeharibu kwako? Wewe nani unaharibiwa vitu vyako? Wa kwenu? Ninyi ni akina nani huyo wa kwenu? Magano ya damu. Inakuwaje magano ya damu? Kaizika. Mkaizika wapi? Mkaizika wapi? Kwenu. Wapi?
Singida.
Kwenu Singida. Kwa hiyo mkaizika huko. Ili
Kwanza tumemzuia kusoma, hatutaki, yani ana akili sana huyu. Tumemzuia kusoma. Hapa alipo anahangaika sana. Kwa hiyo vitu vyetu ana.
Ninyi ni akina nani?
Mimi make mdogo.
Ndio mmemzuia. Sasa mwachie, mmekaa wapi?
Tuko sehemu nyingi sana.
Wapi na wapi?
Tumboni.
Wapi?
Tumboni.
Tumboni. Na wapi?
Utaribu.
Taaribu. Taaribu je, mimi niko huku?
Na tulikuwa tumemzuia asije huku, ni kitu gani kilichomleta?
Ni Yesu amemleta. Yeye ndio anaharibu kila kitu.
Sasa atatuharibia vitu vyetu.
Mmekaa wapi?
Tumboni.
Ehe, na wapi?
Tuko mikononi.
Ehe.
Mkono wa kulia.
Mkono wa kulia. Kwa jina la Yesu, mmekaa wapi na wapi? Mkononi. Na wapi?
Tumboni.
Tumboni. Endelea. Na kazi yenu ni tumboni?
Hatutaki azae.
Hamtaki azae. Na mkononi? Eh? Atoke. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus mighty. Out! Mighty name of Jesus Christ. Kama vinaharibika mnafanya nini mwisho? Nimeshasema mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za kichawi na kila namna mapando mwisho. Hapo akamweka kama agent. In the mighty name of Jesus. Akamfanya agent. Toka leo nakutenga na agent hutakuwa nayo tena. Na kila goti litapigwa mbele ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Naomba unisikilize wana wa Mungu. Huu ni udhihirisho jinsi ambavyo anga linavyomiliki watu. Si unaona ni mwanadamu kama mimi na wewe, lakini ghafla unaona mtu anabadilika.
Inakuwaje? Anga la mizimu linawatiaga wachawi nguvu. Na nikwambia unaweza ukakaa kama simu ni kanisani na ukawa agent kabisa na ukaua watu wengine, kumbe ni lango. Na unaweza ukawalaumu hawa bure, wameshatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, wametengenezwa wakaunganishwa hivi, alafu wanasukumwa kanisani. Hata akikaa kwenye biashara yako inaharibika. Unaweza ukamchukia, ndio ukimchukia ndio baada ya muda unapata mishale mibaya, sababu chuki ni njia ya adui kuja kwako. Na ndio maana watu wengi wameharibiwa huduma zao, kwa sababu unawachukia watu waliofungwa badala ya kumchukia aliyewafunga. Yesu alikuja ili kuwaweka watu huru. Nataka kutangaza kuanzia leo, anga la Maswa na maeneo yote niliyotaja, sasa mzimu hautatawala. Toka sasa anga hili Yesu Kristo atatawala. Yesu Kristo anatawala, Mungu aliye hai.